Kesha la asubuhi, Agosti 25 mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo waliotukosea. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amina. Mada ya leo inasema uzuri udumuo. Imejengeka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 aya 3 na ya 4. Neno la Mungu linasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Katika mavazi, kama ilivyo katika mambo mengine yote, ni fursa yetu kumtukuza Muumbaji wetu. Anatamani mavazi yetu kuwa sio tu nadhifu na yenye afya, lakini yawe ya kufaa na kupendeza. Mwonekano wetu katika kila nyanja unapaswa kuoneshwa na unadhifu, kiasi na usafi. Pamoja na nguo zetu kuwa za staha na sahili, zinapaswa kuwa na ubora mzuri wa rangi za kupendeza na kufaa kwa ajili ya huduma. Unyenyekevu ulio safi katika mavazi unapounganishwa na ustaarabu wa kiasi, utaenda mbali sana hata kumzingira mwanamke kijana na mandhari ya hifadhi takatifu ambayo itakuwa kwake ngao kutokana na hatari elfu. Ni sawa kununua kitambaa kizuri na kukishona kwa ustadi. Hili ni suala la uchumi. Lakini mapambo ya kitajiri hayahitajiki na kujishughulisha nayo ni kutumia kwa ajili ya kujitosheleza nafsi pesa ambayo inapaswa kuwekwa katika kazi ya Mungu. Jizoeze kuwa mwekevu katika matumizi yako ya upatikanaji wa mavazi. Wakati akili imekitwa katika kumpendeza Mungu pekee, mapambo yote ya mtu yasiyo ya lazima hutoweka. Yeye Yesu atatuma miale angavu ya jua la haki katika nafsi, ambayo itatia uzuri na harufu nzuri katika maisha ya kiroho. Ataipatia tabia mapambo ya upole na roho tulivu, ambayo mbele za Mungu ni ya thamani kubwa. Ni sahihi kupenda uzuri na kuutamani, lakini Mungu anatutaka tupende na kutafuta kwanza uzuri wa juu zaidi, ule ambao hauharibiki milele. Hakuna mapambo ya nje ambayo yanaweza kulinganishwa kwa thamani au kwa uzuri na ule upole na utulivu wa roho ya kitani nzuri, nyeupe na safi ambayo watakatifu wote wa duniani watavaa. Mavazi haya yatawafanya kuwa wazuri na wakupendeza hapa na hapo baadaye yatakuwa beji yao ya kukubaliwa kwenye kasri la mfalme. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.